Yes bana, mambo vipi? Mbele yako ni kapteni wa mashabiki wa Young Africans Kizinga. Hivyo ndio ambavyo anapatikana katika page zake za Instagram, Kizinga Jayara. Na mimi naitwa Rama, Anano Finance. Niko hapa kujuza yale ya kimichezo. Amekula uzi wake wa wewe hauogopi? Young Africans, ubaya ubwela.
Eh?
Ubaya ubwela.
Ndio nini?
Simba oye.
Ah. Kwa nini hiyo?
Kama una kijibazongo kimekubana hivi.
Kwanza huwezi kunianzia na salamu hiyo.
Kwa nini wakati ni football?
Wewe nianzie na salamu ya kunipa hongera. Mimi jana nimemtia mtu chuma 4 pale ambapo watu wameshindwa wamechemka pale.
Mimi nilikuwa nakuja huko, nataka nianze.
Kabla kuja huko tuanze hapa.
Ndio maana tunaanza jambo la kitaifa kwanza.
Achana na kitaifa, kitaifa gani?
Si Simba oye.
Ah, wewe haiwezi kuwa oye hiyo.
Sikia kwa ajili yangu basi mara moja.
Ah, no no no.
Simba oye.
Niache kidogo. Niache kidogo. Mimi kwanza niko na furaha.
Yasi oye. Yaani si Yanga na Simba.
Eh bana, jana tumemtia mtu chuma 4.
Lakini kuna mazongezonge ametokea Kizinga.
Achana na hayo mazongezonge, watajua wenyewe.
John Nobo.
Ngoja nikwambie kitu.
Ah kaka.
Dar es Salaam Young Africans.
Ngoja kwanza Kizinga. John Nobo mmemfanya nini?
Jonobo, tumempiga chuma 2. Aliingia naye kafanywa nini? Huu mpira huu wewe tupeleke kwenye engo unayotaka na sisi tupo.
John Nobo kama kuna kitu mmempenyezeshea.
Hicho hicho kitu basi na kipa namba 2 naye amepenyezeshewa.
Anampa assist Aziz Ki kabisa.
Kwa nini yeye asidake faulo ile? Na kwa nini asidake goli la alilofunga Azizi? Yule golikipa namba 2. Tutafika tu huko huko, sisi tupo.
Au sio?
Yaani ukitupeleka kwenye engo unayotaka wewe sisi tupo. Chuma zilikuwa 4, kila mmoja kalambishwa 2. Wewe unasemaje?
Hapo unapojifichia hapo.
Ah, sio kujificha. Watu wanatakiwa waelewe Dar es Salaam golikipa. Golikipa anafanya mistake. Nobo, kosa nisikilize, kosa alilofanya Nobo la goli la kwanza ni kosa ambalo hata magolikipa wengine wanafanya.
Kwa Nobo mawili yote.
Rudi kwenye mchezo wa Yanga na Singida. Djigui Diarra golikipa bora wa Tanzania katika NBC ya Tanzania anautema mpira, Jonathan Sowah anachukua anaweka, au kuwepo? Ukuwepo? Jonathan Sowah anaweka, Diarra ametema. Kwa kuwa Diarra yuko Yanga. Yule pale Nobo yuko Singida. Magolikipa wanafanya makosa.
Familia hiyo.
Nisikilize.
Baada ya kuona mmeachiwa magoli hapa, mkasema ngoja sisi tumpe huyu Soa.
Sisi familia yetu ni Simba.
Familia yenu?
Ni Simba.
Ah, kwamba nyinyi mna urafiki na Simba.
Simba ndo familia yetu ambayo kila tukikutana nao tunachapa. Kila tukikutana nao familia sio ndugu zetu, ile familia moja.
Simba ni ndugu zenu. Ndio maana furahia hata ushindi wao wa juzi hapa.
Ndio maana kila tunapokutana na, yani timu yoyote ambayo sisi tukikutana nao tunachapa kwa muda mrefu ni Simba. Wewe tumemtia chuma ngapi? Tumemtia chuma 5.
Hata wewe kufunga tano lakini.
Nisikilize kwanza wewe, mbona unakimbilia huko? Simba tumemtia chuma 5. Tukaenda kukutana, sikilize, tumemtia chuma 5.
Mmelipa kisasi.
Tukaenda kukutana naye mara ya pili tukamtia chuma 2-1. Kwa kutana naye tukamtia chuma 1, tukamtia chuma 1 mara 4 mfululizo. Hii mara ya 5 akaona sio kweli, na wajua hawa.
Kawakimbia.
Kala mbio. Tarehe 8 hakula mbio.
Sio wewe uliokimbia.
Mechi ilichezwa.
Basi ndio ulianza fikiria za kumzuia mwenzio pale.
Nani amemzuia?
Yanga.
Amemzuia nani?
Mabouncer. Alafu kama nilikuona Kizinga.
Ah bwana wewe. Taarifa ya Simba imetoka saa 9 usiku, wewe uliiona? Simba walivyotoa tamko lao la kwamba hawatashiriki ule mchezo, uliona ilikuwa ni saa ngapi? Si usiku wa masaa 8?
Watu wamelala.
Watu wametoa tamko, si ndio? Katika lile tamko, ngoja twende taratibu wa Tanzania waelewe.
Kuna kitu kinaniuma.
Achana na chochote.
Kwa nini nyie kila siku mechi zenu?
Simba, wewe mimi nakujua wewe si Simba. Acha kwanza kikuume, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mnaumia wewe, ngoja, moja kati mimi najua sana.
Mimi mtu wa mpira. Mimi mtu wa mpira Kizinga.
Wewe taarifa zako ninazo. Moja kati ya vitu vimekufanya wewe umie ni kuona Yanga anachukua alama 3 na goli 4 pale ambapo wewe ulichemka.
Kwa nini? Kinaniuma kwa sababu matatizo haya ya kibinadamu ya magolikipa yanatokea kwenu tu.
Simba wakati anaenda kucheza pale, man of the match alitakiwa kuwa Nobo.
Simba Sports.
Aliwakatalia magoli mengi. Kwa hiyo watu wa Simba wakiongozwa na jopo la Jemedari Saidi Kazumari wameumia jana kuona Nobo anataka kucheza ile faulo.
Sasa Jemedari anahusika nini hapa?
Tulia nikwambie, nenda kapitie kwenye machapisho yake ndio utajua ameumia kiasi gani.
Kwa sababu anasema ukweli.
Sio usema ukweli, ameumia kwa kiwango cha lami Jemedari Saidi. Nenda kapitie machapisho yake. Miongoni mwa watu ambao wameumia jana Nobo kuruhusu goli 2 ni pamoja na Jemedari.
Kama ambavyo uliumia Simba aliposhinda.
Nisikilize basi nikwambie. Aziz Ki Stefano Azizi, mwamba aliyetambulishwa saa 9 za usiku, watu hatukulala kwa sababu yake. Inapigwa cross moja inaitwa cross ndizi. Unazijua cross ndizi?
Nazijua hizi.
Zile cross zinakuwaga kama unachota na kijiko. Ukiona cross ndizi inachotwa kwa mguu gula kushoto, Lile pale na kama umechotwa na kijiko.
Kaipeleka
Yaani ule unakuwa unakwenda unazunguka unapita kwenye vichwa vya watu huku kuna unamtafuta mtu unamtafuta mtu unakuja kutokea kwa mtu mmoja baby face. Baby face unamjua?
Mzize au?
Smiling killer, the baby face smiling killer unamjua?
Ah, Dube.
Prince Dube mwana mfalme anatia ndosi moja, goalkeeper kachelewa, anaenda kujikuta mpira umemdundia mbele yake, afanye nini? Wapo magolikipa wengi ngoma zimedunda mbele yao. Ameshawahi kupigiwa Azizi huyo huyo amepiga bunduki moja Mtibwa kule. Golikipa mwisho wa siku ukadunda mbele yake akashindwa maarifa.
Ikaingia.
Aziz Ki anapiga bunduki moja kwa Idrisa aliyekuwa golikipa wa Azamu. Wewe umesahau? Anadundiwa ngoma hapo mbele watu wanaweka, umesahau?
Kumbuka.
Anapigwa chuma tatu pale.
Sasa kwa nini watu wanalalamika?
Kwanza nakukumbusha, unakumbuka? Sasa kwa nini unaanza kudoubt vitu ambavyo unavijua kabisa?
Nakumbuka
Aziz Ki faulo zake zikoje? Aziz Ki faulo zake hazieleweki. Anaweza kapiga bunduki likaja likadunda mbele yako, ukilifuata umeumia.
na ile assist. Ile assist.
Aziz hapa.
Sidogo katoa akataka kumfinya Dube akampelekea
Ndio maana nimekuambia alivyotoa mpira ule kumtemea mchezaji, kutema ule sio kawaida, ile ni kawaida yake. Ngoja nikwambie, nikukumbushe mdogo wangu. Nobo akiwa Tabora, wanacheza Tabora United pamoja na JKT. Nobo anadaka mpira unamtoka, anakwenda kumdaka mchezaji, anakwenda kudaka miguu ya mchezaji, refari anafunika penalti.
inapigwa anamtemea mtu tena.
Inapigwa penalti, Nobo anafanyaje? Kwa sasa unashangaa kuona mtu anatema mara ngapi?
Umetafuta klipu za kale.
Magolikipa kwanza nataka nitoe darasa la magolikipa. Magolikipa wengi duniani wana madarasa yao, wana mafunzo yao. Ndio maana unamuona Diarra wakati tunacheza Yanga na Simba, Simba na Yanga, alikwenda mpira mmoja Leon Ateba, ile mechi ambayo walijifunga. Leon Ateba alikuwa anakwenda kufunga goli peke yake, lakini Diarra alitokea kidogo akadrive.
Diarra anafanyaje?
Wakati yule bwana anajaribu kumpiga chenga, kama aliyotaka kupiga chenga Charles Ahoua akafeli, ndio hiyo sasa akataka apige ile chenga. Diarra kwa sababu ni mtaalamu sana, akaenda akakamata ule mpira, akatokea Mr. Kipala akapiga tena, yeye akacheza. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu usitegemee kwamba ndio wote wanakuwa wanavifanya hivyo. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Magolikipa wana siri kubwa sana. Ndio maana Diarra hatakagi kusema ile siri aliyoifanya pale. Ile ni siri ya magolikipa. Kwa hiyo yule golikipa Nobo alichokifanya yeye, kwanza kwa magolikipa wote katika darasa lao wanaambiwa kwamba hatakiwi uruhusu mpira udunde mbele yako. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, usikubali mpira wa kichwa ule mtu akaudundisha mbele yako. Kuwa makini na mpira unaodundishwa mbele yako.
Unatoa darasa Kizinga.
Darasa unawapa wale msiojua, mnaomsakama sakama Nobo. Nobo katiwa chuma mbili na aliyefuata mwingine naye kapalapanda kala mbili. Mnaanza kulalamika. Na mnaolalamika na watu wa Simba msiokuwa na elimu, mmesoma nini nyinyi? Huyu mtu kama Mandala wewe amesoma yule. Mandala wewe pangu pakavu, shule ya msingi Mbalali. Shule ya msingi kilimo cha mpunga. Kilimo cha mpunga Mbalali yule pale.
Mbona
Elimu ya Mandala kilimo cha mkonge Tanga huko. Sasa ngoja nikwambie.
nikifanya interview na Mandala nakutaja wewe unajua kama
Ndio yule hajasoma, amesomea wapi?
Mandala kaniambia leo hujasoma.
Mimi nimesoma wewe. Mimi nimesoma kote. Mimi nimesoma lugha ya Kiarabu imejaa hapo, ndio maana nawaambia mimi Mwarabu kutoka huko. Kiingereza vyote viko hapa kwa.
Lakini ngoja. Simba uliwaona juzi.
Nimeona.
Kama uliumia kwenda robo finali, wale wanaenda finali utafanyaje Kizinga?
Simba wanaenda wapi?
No finali.
Simba akienda finali njoo hapa uchukue zawadi.
Nichukue nini? Uliniahidi 50,000 huku nipa.
Nilikwambia 50,000 wakienda wapi?
Ah, kumbe bado haijakamilika eh.
Bado hadi inaendelea kama nilikuahidi.
Kwa hiyo mechi ya marejeano nije nichukue
Njoo uchukue Simba akitoboa, njoo uchukue 50,000 hapa makumbusho. Na kupatia shilingi 50,000 kwamba Simba ametoboa, amekwenda. Mimi uwezo wa pesa nyingi sina. 50,000 itakutosha wewe una mke.
Director wangu 25 mimi 25.
Director yako leo yuko makini kweli. Yuko makini kweli.
Anahakikisha unang'aa kwanza.
Director uko makini. 50 mnaenda kugawana. Simba kitoboa kwenda pale, mimi nakwambia. Kwali kama ile pale.
Katoa Kizinga.
VAR umeiona? VAR umeiona? Kuna VAR hivyo? Hamna VAR pale. Mimi nakwambia siku zote VAR sio bongo.
Ila leo tukubaliane Kizinga.
VAR Afrika hamna.
Au sio? Tukubaliane kwanza.
Tukubaliane vitu gani?
Simba wameuwasha siku ile.
Wamewasha nini? Mimi nakwambia, sikiliza nikwambie, home advantage ilitumika kuwabeba wao. Angalia inapigwa ule mpira, VAR inakuja kutuonyesha kwenye engo tatu. Engo ya kwanza ya kati, engo ya pili ya kushoto, kulia na kule. Inakuonyesha kabisa Kibu Dennis na wenzake watatu wako offside.
Zinga huyo.
Umeelewa? Nakupa kitaalamu hiyo. Ukawaambia wale ambao hawana elimu. VAR Inaonyesha Simba goli lile liko offside. Kibu Dennis ameingilia mchezo. Kama sio kuingilia mchezo, ina maana yule golikipa alikuwa na uwezo wa kuudaka mpira, sio? Lakini Kibu Dennis kuingilia mchezo ule ameenda kumpoteza na anaonekana yuko mbele kama imamu. Anaswalisha Kibu Dennis huyo hapo imamu. Ngoma inakuwa offside, si ndio? Offside, refa anakwenda kuchungulia we VAR gani anatumia dakika 10 nzima yuko kwenye VAR anaangalia. Kitu gani usichokijua pale kwenye VAR? Unaangalia tu muda wote, unaangalia tu. Njoo uambie kwamba sio goli. Mwisho wa siku anakuja pale kabla ya kuingia uwanjani, anaanza kuzungumza na photo official. Photo official anamwambia nini bwana? Anambia sio goli, anambia weka kati mbuzi nini wewe?
Uongea Kiingereza umesikiaje na tukusikia?
Tia kati, umeona mkono, sisi tulikuwa tunaangalia mkono, mkono umefanya hivi.
Mnaangalia ishara.
Tia kati.
Lete kati hapo.
Refari kati. Watu
Simba wale sio watu, Simba hao.
Sasa kawaangalie. Lawama mzigo. Kwa mtu asiyekuwa na akili anakuambia Jean Charles Ahoua atupishe kwenye timu yetu. Una akili wewe?
Wakati
Charles Ahoua unayemsema wewe akupishe kwenye timu yako. Ameshaomba sabu, nimeumia jamani, nifanyieni sabu.
wakakataa.
Ile sabu inaonekana kama tayari walikuwa wameshamaliza. Kama sio kumaliza basi labda uzembe wa mwalimu, lakini kwa mimi ninavyoona ni kama walikuwa wameshamaliza sabu. Sasa huyu mchezaji anakuonyesha kabisa tayari ameshaumia. Wewe na akili zako mbovu unaenda kumlaumu Charles Ahoua. Mangapi amekufanyia wewe? Hilo goli unalotamba nalo sasa hivi kalifunga nani la offside?
Sasa nataka uwaambie pale wana Simba ambao wote wale mashabiki wanamlaumu Jean Charles Ahoua, wape salamu zao.
Ndio waje hapa darasani wajifunze. Wewe ambaye unalaumu njoo ujifunze. Kwa sababu magoli kama yale sio wote wanaweza wakafunga. Nenda kama rejeo ya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anampiga mtu chenga na kwenda anaweka. Kipa analambishwa mchanga anaweka. Kia Azizi Stefano anamlambisha mtu mchanga anaweka. Bernard Morrison mechi hii shirikisho nusu hatua ya nusu finali pale Benjamin Mkapa. Golikipa analambishwa mchanga. Bernard Morrison anaanguka hapa na kula anainuka anaweka. Tena kwa gula mavi. Anaweka hiyo hapo kamba. Nusu finali hiyo shirikisho ili liwa ambapo hapo. Si umenielewa? Anaweka chuma pale. Watu hao tunaondoka. Tunakwenda tunawatia tena chuma ngapi kwa ugenini nusu finali? Yaani vile tulivyovifanya sisi hawa watoto hawawezi kufanya hawa. Na nilikwambia na ninarudia tena. Wao kuingia robo finali walienda kwa engineer kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Bana tunafanya nini hapa? Watu hawa watoto wadogo hawajui.
Nenda kuchukua notes.
Mashabiki wa Simba wengi hawajui kwa sababu wanaona sisi mahasimu sisi nini? Sisi viongozi wetu kuna namna wanakaa, wamekwenda kwa engineer Hersi. Bana ukiwa kama mwenyekiti wa vilabu vyote, hebu tupe na saa zako hapa. Hana baya engineer Hersi, baba wa watu maskini ya Mungu. Akawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Safi. Hasa hii ya juzi hawakwenda. Wakajitia ujeuri, ndio maana unaona wametoka wote mule wanaanza kulalamika. Oh, Zanzibar huku tusije tena, usije tena wapi mpira hujui. Wewe watu gani mmemwacha mzee wenu mmoja tu anakaa peke yake huko uwanjani?
Dalali
Mzee Dalali yuko peke yake uwanjani. Anakwambia tena anatukana na matusi. Wewe utakuja kumfanya mtu sijui nini nini ya pilipili huko. Anatukana. Wewe mzee umekaa uwanjani peke yako. Tunapowaambia watu wameendekeza ushirikina hawatafika mbali, tuna maana.
anakagua uwanja. Anakagua uwanja.
Sikiliza, kawaambia wana Simba, mzee wao amekaa uwanjani peke yake. Anasema yupo ana kazi yake kiwanjani pale. Sio mpira huo. Hamna mpira zaidi ya ushirikina. Mmekaa tu mna ushirikina. Nakwambiaje? Mkitoka huko kimataifa, mkirudi hapa kombe alipo. Tushapita nalo.
Shukrani sana.
Bwana asante sana.